Amen. Ujumbe wangu unasema hapo ulipo sio salama. Amen. Ndugu yako naitwa Nyanda, nimeleta habari njema kwako. Wakoma wako Israeli. Alikuwepo mfalme wa Shamu, akaja akahusuru mji wa Jerusalem, ikatokea njaa kubwa, ikafika hatua kibaba cha mavi ya njiwa kikauzwa kwa shekeli. Dunia ama Jerusalem ilikuwa na taabu ya njaa. Katika historia, wakoma walikuwa ni watu wasiokuwa na kibali. Wakoma walikuwa wametengwa na jamii. Nakumbuka hata mimi wakati nikiwa mtoto mdogo, mzee Nyanda akakaa pamoja na watoto wake wote. Alikuwepo kaka yangu mmoja alikuwa anataka kuoa, akatamka akasema, natamani nikaoe kwa fulani. Huyo binti au hiyo familia ilikuwa inatoka kijiji cha Wala. Alikuwepo binti mzuri, na yule binti alikuwa analipa na chenji inabaki, lakini akatamka akasema, nataka nimuoe. Baba yangu mzazi akakataa, akasema hauwezi ukaenda kuoa pale, maana yule anatoka kwenye ukoo wa wakoma. Akazuiliwa kwa sababu anatoka ukoo wa wakoma. Wakoma walikosa kibali na wakawekwa nje ya lango la mji wa Jerusalem. Walikuwa hapo wanapata wakoma wanne wamekaa nje ya lango la Jerusalem, lakini mfalme wa Shamu ameihusuru Jerusalem, nayo njaa inatisha kwa ajili ya Jerusalem. Wakoma wako nje ya lango, mkoma anataabika, mkoma yuko kwenye tabu. Mahala anapokaa mkoma sio salama. Mkoma anataabika, ila anapokaa sio salama. Akawa na uamuzi wa kutoka eneo ambalo sio salama. Akawaza mkoma, lazima nitoke eneo ambalo sio salama, maana alisema nikiendelea kukaa hapa nitakufa. Mkoma akawaza, kwa nini nikae hapa mpaka nife? Akawaza mkoma, wakoma wanne waliotengwa na jamii. Kama wewe vile mtu uliyeko mahali hapa Ilula, pengine umetengwa na jamii kwa ajili ya tabu ulionayo, pengine mahali unapokaa yaweza kuwa sio salama, lakini mkoma akawaza, hapa ninapokaa sio salama. Akawaza, kwa nini nikae hapa mpaka nife? Mkoma akakataa. Hello? Hello? Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ujumbe wangu unasema mahala ulipo sio salama. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Wakoma wakakataa, wakasema pamoja na kwamba tumetengwa, lakini twaweza kuwa na maamuzi sahihi. Pamoja na kwamba tumetengwa, lakini twaweza kuwa na maamuzi sahihi. Wakoma wakasema kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Wakaona maamuzi ya kutoka mahala ambapo hapakuwa salama. Wakoma wakaamua kutoka eneo ambalo sio salama. Napenda nikueleze jioni ya leo, uwe na maamuzi ya kutoka eneo ambalo sio salama. Uwe na maamuzi ya kutoka eneo ambalo sio salama. Kwenye ulevi sio eneo salama. Kwenye ulevi sio eneo salama. Kwenye ukahaba sio eneo salama. Kwenye wizi, ewe mwizi, wherever you are, mahala ulipo wewe mwizi. Niliona mtu mmoja mwizi, naye alikuwa mwizi, ameenda kwa mganga wa kienyeji akamwekea hirizi, naye ameibeba kifuani pake inayompa taarifa juu ya hali ya hewa, maana alikuwa ameamua kukaa eneo hilo. Ujumbe wangu nasema mahala ulipo sio salama. Sikiliza, huyu mwizi amewekewa na mganga wa kienyeji, amemwekea silaha ambayo ni hirizi inayompa hali ya hewa.
Akitaka kukamata unamjulisha, sikiliza, naye ameiamini, lakini haelewi kama sio sehemu salama. Alikuwa hajui kama eneo lile sio salama, naye akaendelea, akaenda na hirizi yake. Siku moja wakaja kuvamia na linaitwa Sumve, wakafika kwenye mji wa Sumve, wakaanza kukagua majira ya jioni, wanazunguka. Yeye ni mwizi, ni jambazi, ameamua kukaa eneo ambalo sio salama. Ninaeleza hapo ulipo sio eneo salama. Alo, alo, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Samahani, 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 kitambaa changu kirefu, hebu kaangalia kwenye gari, si kiko hapa? Haya, niletee hicho. Ya, barikiwe sana, barikiwe sana. Nazungumza jambazi aliyedanganywa na waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wamempa hirizi, inampa taarifa, akaja kukagua, akakagua kwenye mji wa Sumbu, anatembea, wakazunguka wajifanya kama wanacheza mpira, wakaenda kwenye uwanja wa Sumbu High School, wanafanya kama wanacheza mpira, wakaanza wakacheza cheza huko, wakatoka. Kumbe jioni wamepanga kuvamia, wamekaa eneo ambalo sio salama, lakini hakujua kama eneo fungu aliyochagua halikuwa salama. Ninasikitika jioni ya leo, maana umechagua fungu ambalo sio salama. Ngoja nikueleze, ewe mchawi, umeamua kuishi maisha, umechagua fungu ambalo sio salama. Jioni ya leo nasema hapo ulipo sio salama. Wewe pengine ungegeuka uelekee eneo salama ambalo Masuka amekaa, ambalo Shija amekaa, ambalo Zela amekaa, ambalo Mama Loda amekaa, ambalo Mama Waswa amekaa, ambalo amekaa mkurugenzi. Naeleza habari njema, yuko Yesu ambao akina Nyanda tuliamua kumfuata Yesu, tuliamua kumhubiri Yesu akina Nyanda. Na mimi sikukaa eneo salama, na mimi sikukaa eneo salama, na mimi nilifanya dhambi nyingi, lakini baadaye Yesu aliponitokea akaniambia, mwanangu, njoo eneo salama. Ninakueleza habari ya kutoka hapo ulipo uelekee eneo salama. Yeah, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Jina langu naitwa Dr. Nyanda, mhubiri wa injili ya Yesu Kristo. Mimi hicho kibarua ndicho Yesu amenipa. Ninapiga, ninapiga wala sisamehi. Ulimwengu wa roho wenyewe unatambua ya kwamba ni namba hatari. Sitaki kujitambulisha, lakini wachawi wanajua ya kwamba ni namba iliyogeuzwa na Yesu ili ipiga injili. Asifiwe Yesu. Waheshimiwa diwani wamechagua fungu lililo jema kukaa kwenye siasa, lakini Nyanda amechagua fungu lililo jema zaidi kupiga injili na kuleta watu kwa Yesu, kupiga wachawi, kupiga roho za ulofi, kulipiga ujambazi. Yeah. Asifiwe Yesu. Shija, ukiweka mara nyingine niwekee siku 7. Mimi nachanja, nilikuwa napiga injili Dar es Salaam na Moshi siku 9, niko jukwani, lakini bado niko okay. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Narudi. Jambazi, jambazi amekagua kwenye mji wa Sumve, hirizi yake kamwambia ni eneo salama, akatulia. Ya usiku kwenye saa 7 akaanza kazi yake, wakapiga, wakapiga, wakabeba pesa, wakabeba. Halafu yeye akabaki mwenye hirizi, ili anaangalia hali ya hewa, anaangalia hali ya hewa. Hirizi yake kumbe na yenyewe ilikuwa na ukomo, haikumpa hali ya hewa vizuri ilivyo. Akashtukia kumbe anadabwa. Walipomdaba, yani yeye alifikiri hirizi yake inaweza ikamweka salama, kumbe hirizi yake, ngoja nikwambie, sio salama. Alikuwa ameambiwa ya kwamba ukiwa na hirizi wakikupiga huwezi ukafa. Watu walipokuja wakapiga, wakaangalia humu kuna hirizi, wakaikata hirizi ikatoka, wakaanza kumpiga.
Wakaanza kumpiga, akapigwa. Huyu jambazi anapiga kelele, anapiga kelele, anasema jamani mnisamehe. Wanamwambia anayesamehe ni Yesu Kristo, sisi hatuwezi kusamehe, lazima. Wanapiga jambazi, anapiga kelele, anapiga kelele jambazi, lakini anapigwa mpaka akafa. Wakoma wakasema, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kwa nini ukae kwenye ujambazi mpaka ufe? Kwa nini ukae kwenye umalaya mpaka ufe? Kwa nini ukae kwenye dhambi, kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, kwenye uvutaji wa sigara mpaka ufe? Jioni ya leo nileta habari njema kwako, namweleza mtu mmoja ambaye ni salama, anaitwa Yesu Kristo. Yesu yeye ni salama, Yesu yeye ni salama. Ngoja nikwambie, wanakudanganya kondomu salama, Yesu ndiye salama. Namweleza aliye salama juu ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanakuwa salama Yesu akiingia, lazima uwe salama. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako, nimeleta habari njema. Mahala ulipo sio salama. Mtu mmoja anatafuta eneo salama, akatafuta dini salama. Mtu mmoja Masuka akatafuta dini salama, akawaangalia wanaocheza cheza walokole, akasema sio salama hao wanacheza mno. Akaangalia akasema sio salama. Akatafuta akaona dini moja inavaa nguo ndefu kabisa na kanzu, ndio akasema eneo hili ni salama. Anatafuta eneo salama. Nasema hapo ulipo sio salama. Sikiza, sio salama ulipo. Akatafuta naye kwa akili yake anafikiri eneo salama. Akaja, alikuwa anaokoka, mke wake anamfukuza. Akaja akamwambia unaweza ukaendelea. Ngoja nikwambie, sijasema ni dini mbaya. Dini zenye mavazi marefu ni nzuri mno. Labda wewe hujaelewa. Dini zenye mavazi marefu ni nzuri mno. Labda mwenye tatizo mtu ambaye amevaa vazi hilo, kama hatakuwa salama ndio shida. Namweleza, lakini Yesu ambaye ni salama. Sikiliza, huyu hajamtafuta Yesu, anatafuta eneo salama, anataka ahifadhi mke wake, maana alikuwa na wivu haijawahi kutokea. Akaenda akatafuta, akakuta mhubiri kama mimi anaweka kola, lakini mavazi yake ni marefu. Halafu akaona ni eneo salama, akamwambia mke wake, wewe unaenda kusali huko. Haya, akaendelea kusali mke wake, naye wakati anaendelea kusali, baadaye naye akasema ngoja niendeko. Akaendako siku moja, akamuona anaendesha ibada, amevaa vizuri, navazi refu, halafu ameweka kola kama nyanda. Kumbe wachungaji wengine, tuko wachungaji geresha Masuka, kumbe wachungaji wengine ni geresha. Unaweza ukawa umeliwa kekundu, dini na yenyewe inaweza ikakulamba, dini inaweza ikakulamba. Unaweza ukawa kwenye dini lakini umekaa eneo sio salama. Namleta Yesu kwako ambaye ni salama, namleta Yesu ambaye ni salama. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, amani iwe kwenu. Namweleza Yesu ambaye ni salama. Huyu mtu akaenda, wakati akaona ghafla kwenye altari akatoweka. Yule aliyekuwa anaendesha ibada ameweka kola kama nyanda hivi, akatoweka. Halafu akaangalia mke wake akamwona anaenda chooni. Halafu akasubiri muda ukawa umepitiliza, akawa muda umepitiliza, akasubiri muda umepitiliza, akaenda naye akafanyaje? Akaona, maana alikuwa na wivu, akaona wacha na mimi niendeko. Akaendako chooni, akalipofika kwenye chumba cha choo akaangalia hivi, ni chumba cha wanaume, lakini mke wake ameingia huko, ndicho kikaanza kumchanganya. Akaona kumbe na eneo hili sio salama. Akakuta kule kiongozi wa dini ameficha kola. Unajua hii kola niliyoivaa, ukifanya hivi Masuka, unaivuta hivi inafichika. Ameficha kola, ila ameogopa kuzini akiwa na kola, anaona yeye ni dhambi. Tendo la kuzini haoni dhambi, ila kuzini na kola anaona dhambi. Ikabidi afiche kola. Lakini nilikwambia ya kwamba roho ya uzinzi ni jasiri, roho ya uzinzi ni jasiri. Unaweza ukatembea nisema mpaka Nyasamba usiku saa 7 bila kuogopa. Mzinzi anaweza akaondoka mahali hapa akaenda Hungumarwa saa 7 bila kuogopa. Ngoja nikueleze, haijalishi ni binti mdogo.